Sehemu yoyote ambayo ukienda sasa hivi na unatokea Tanzania, umeambiwa zungumza au wajibu kwamba mimi sitokei Tanzania ila ninatokea kwa Diamond Platnumz. Yaani ni kweli tufute jina la nchi, kweli tuliachana Platnumz, si maneno yangu. Anajulikana kama Issa Azam. Leo nina story moja heavy sana, lakini nitatamani pia tupishiane ama tujuzane pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, yani sehemu ya comment press. Hakikisha unaniandikia kile ambacho unacho mwanangu. Sehemu yote pia ambapo unatokea, usahau kuwekea flag. Kama unatokea Uganda pia utaniwekea bendera ya nchi yako hapo chini. Na fly sana napoona wanangu kadhaa mnaniwekea bendera zenu hapo chini, nchi ambazo mnatokea. Hivi niulize swali before sijafika huku ninakwenda. Kama unatokea Uganda pia utaniambia unatokea kwa nani? Kama hapa kwetu Azam Issa mwenyewe amesema kama unatokea Tanzania basi utasema kwamba unatokea kwa Diamond Platnumz. Kama unatokea Uganda, natamani kufahamu, mnatamani mkiulizwa unatokea Uganda useme unatokea kwa nani? Tunafahamu tunao akina Jose Chameleone, tunao na wasanii kibao. Lakini kama unatokea Kenya pia tuna wasanii kibao pia wengi sana, mtatuambia unatakiwa useme unatokea kwa nani. Shout out nyingi sana kwako Jessica Tebuye, mmoja kati ya watazamaji wazuri sana wa Gossip Unlock, na imeona komenti zako kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Shout out nyingi kibao pia kwa mwanangu Hakiki sehemu yote ambapo upo. Bila kusahau Happy Boniface sehemu yote ambapo upo, nakubali kile ambacho unakifanya. Uliniandikia komenti yako kupitia kipindi ambacho kilipita kwa kuhusiana pia na mchongo wa Boss Lady, na uliandika loves you, uliandika Mr and Mrs. Nakubali sana pia, bila kukusahau Martha Lungwana sehemu yote ambapo upo mwanangu Jessica Tabue, nakubali mchango wako. So moja kati ya kitu ambacho amekifanya mtu mzima Issa Azam akiwa nchini China, kwenye mji unajulikana kama Guangzhou, ameposti video ambayo inamwonyesha akiwa huko na ameipiga akiwa grofan, I mean, amepiga shot fulani za juu hivi, wazee wa engo anaelewa. Ameandika hatari sana, lakini moja kati ya mchongo na story ambayo ameandika ndugu yangu, ama neno la kuishi nalo zito kidogo, yeye amefunguka kwamba ukitokea Tanzania sasa hivi ukiulizwa umetokea Bongo, usiseme kwamba natokea Tanzania, ila sema kwamba natokea kwa Diamond Platnumz. Yani ifikie sehemu sasa Platnumz anatufanya tuache kabisa kusema tumetokea Tanzania. Ukifikia Kenya ukiulizwa umetokea wapi na ni TZ, sema nimetokea kwa Diamond Platnumz. Ukifika South Africa umetokea wapi, nimetokea kwa Diamond Platnumz. Hivyo ndo Issa Azam ambavyo ametamani tuwe tunajitambulisha sehemu yote ambapo tunaenda. So comment ambazo zimekuwa nyingi, japokuwa nyingi mbaya na sitapita nazo ambazo hazinipendezi, lakini kuna jamaa anajulikana kama Yangu akisukuma ameandika maisha yako Diamond Platnumz. Kuna jamaa pia ameandika amecheka sana, ameweka vikopakopa hapa, ameweka emoji za kuchekacheka, anaitwa Dera Boss, ameandika unatokea nchi gani Diamond, imeisha hiyo. Jamaa amekubaliana na mchongo. Mwingine anajulikana kama Mo Platnumz ameandika blaza, kwa hiyo nikienda nchi yoyote airport nikiulizwa niseme Diamond Platnumz. Haya, nakubali. Mwingine anajulikana kama Dalali David ameandika hata Kiswahili chenyewe kinakushinda huko, sijui unaongea lugha gani Issa, mimi nasikia kigugumizi tu. Na unajua pia mshikaji wetu kigugumizi kinampa tabu sana. Issa Azam, kama ushawahi kumfuatilia vizuri anavyoongea basi utakuwa unanielewa. Kuna mshikaji pia anajulikana kama King Morgan ameandika Diamond ndo Tanzania na Tanzania ndo Diamond, fact kabisa. Yeye anakubaliana na mchongo wa Issa Azam, lakini sijui wewe kama Mtanzania unajisikiaje? Tanzania ikiwezekana soon tubadilishe jina la nchi alafu iitwe Diamond Platnumz, kwa sababu Issa ndo katuomba hivyo bana. Sijui wewe unasemaje, lakini kuna mwingine anajulikana kama Mhenga Suluhu, kwa wanaopenda sifa wataita hivyo ambavyo umetaka yeye. Kuna jamaa mmoja anajulikana kama Five for Life ameandika matusi yamekuwa mengi sana hapa mshikaji wangu, lakini sio mbaya, tutaishi nayo. Jamaa mmoja anajulikana kama Hannibal WCB ameandika hilo kweli, hata mimi huwa nakutana na watu nikitaka Tanzania Ikitoka Tanzania tu unasikia eti yule msanii wenu anaitwa nani nani vile, yani akitoka TZ na akaenda nchi nyingine huwa anaambiwa kwamba yule msanii wenu anaitwa nani. Yeye huwaga anajua anauliziwa Platnumz tu. So anaitwa Diamond Platnumz, mtoto wa Mama Dangote, lakini pia mshikaji ambaye ametusogezea mchongo anajulikana kama Isa Azam. So tukubaliane leo tukatae wanangu. Tomorrow is another beautiful day. Kwenye mic mimi naitwa Samba.